Ndugu wapenzi wa Uislamu, kama tulivyosema, hakuna mfumo mzuri kama mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na njia ya Mtume na mfumo wake ndio mfumo ambao kwamba walichukua wanazuoni waliotutangulia. Katika moja ya vitu vinavyosababisha upotofu wa kifikra na mawazo ni adamu tasamuh, kukosa kusameheana, kufumbiana macho na kukubaliana katika rai. Hili ni moja na ni kubwa, lina dauri yake. Tukiangalia katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utamkuta Mtume katika sehemu nyingi alikuwa anatasamuh na anao pia kusikia rai ya mtu mwingine. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na Mwenyezi Mungu katika kutilia mkazo zaidi hakusema Mtume wama yatakallamu anil hawa, kinyume na sisi tunavyotafsiri wama yantiqu anil hawa, tusema Mtume hazungumzi. Pana tofauti baina ya an-nutq na al-kalam. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu aseme wama yantiqu anil hawa, asiseme wama yatakallamu anil hawa? Kwa sababu an-nutqu a'ammu min al-kalam. Nataka inakuja hata ukatamka harufu moja kwa nataka pia. Mimi leo nikasema hiyo pia nini? Nataka. Lakini maneno kuitwa maneno mpaka useme maneno ya faida, au kwa madhehebu mengine ya kiusuli hata ukapiga kelele pia ni maneno. Lakini waambiwa wama yantiqu anil hawa, Mtume hata akatamka harufu moja, pumzi ya Mtume ujue ni faida kwa umma wa Kiislamu. Harufu moja ya Mtume ujue ni faida. Vipi maneno yake? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuta pamoja kwa wama yantiqu anil hawa, lakini wakati alipambana na masahaba katika Ghazwatu Badri, aliposema Mtume tuko kwenye sehemu fulani, twaomba tuwasubiri hawa makafiri sehemu fulani. Mmoja alikuja katika masahaba akamuuliza Mtume, hii ni katika protokoli za vita au ni wahi umeteremshiwa? Maanake kama ni wahi tukaeni hapa hapa, lakini kama ni masala ya ujanja wa kivita, ya Rasulullah, hapa mahali hapa tufai. Mtume akamuunga sahaba rai yake. Mtume wa Mungu akaunga rai ya nani? Sahaba. Hapo kwamba ni mtume leo atasema hakuna, Mwenyezi Mungu amesema hapa hapa, nani angelipinga? Hapo hapo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipeana pia ile fikra, hebu ngojeni mkubali huyu mwenzangu mara moja, hebu ngojeni nifanye hivi hapa, waonaje? Sahaba mwambie Mtume, kama ni kwa vita hapa, sisi hapa tutagongwa vizuri hapa, kwa hivyo fadhali tusongeeni sehemu nzuri. Tumwambia rai ni ya huyu, lakini na ufikirie rai ya yule haikuwa ni rai mpaka kupitishwa na Mtume. Leo Mtume angelimwambia hii si rai nzuri, ingelikuwa haifai. Lakini ile kauli ya Mtume kuipitisha ndio imekuwa rai. Hasa Mtume alikuwa na tabadul ara, kubadilishana rai. Mtume alikuwa na tasamuh, kusameheana. Mtume alikuwa na kufumbiana macho. Hili la mfumo huu masahaba wameenda nalo, ikaenda ikaenda ikaenda, wanazuoni wameenda nalo, lakini likifika kwetu tukalipiga teke ili alifai. Yaani sahihi utamkuta mtu akikhtalifiana na mwenzake katika masala tu ya kifiqhi, basi hata kuzungumza hawazungumzishani, na ni msiba. Utakuta mtu apishana tu barabarani, yani mpaka ile assalamu alaikum pia yapigwa silent. Basi utakuja kukaa ukasema labda wameteta, wamepokonya na majumba hapa Kariakoo hawa, labda huwa amepokonya gari. Ukiulizwa, ukimuuliza, pigi bismillah. Mwenzako apige bismillah kwenye swala ndo ampeani mkono.
Ndio salamu inapigwa silent.
La ilaha illa Allah.
Basi hivyo tu, خلاص. Ama tusema uongo jamani? Tuzungumzeni ukweli, mambo ambayo kwamba tunayo sisi. Ikhtilafu za kifikihi tu. Huyu wakati tahiyatu yafanya hivi, huyu mwingine wakati tahiyatu yafanya hivi. Basi waweza mkuta mtu kwenye swala yani ile tashaddud mpaka yani anafanya mwenzake, yani kama hamusikizani, yani huyu mimi na yeye hatupambani kabisa. Na ule mwingine anayefanya hivi pia naye mkali, akimaliza swala ameswali na jamaa yafanya kidole. Kwani hizi ikhtilafu ndogo ndogo ndio zitufanye tusizungumze? Kwani kupiga bismillah ndio tufanye tusizungumze? Kwani udhu ndio tufanye tusizungumze? Kwa sababu hatuna tasamuh, hatuna kukubaliana rai, ndio tukafikira zetu kupotoana tu sisi. Fikra ya upotofu yangu ndio mzuri, ambapo kwamba maimamu wanne waja kukhtalifiana kwenye bee tu ya jar, wamsahu biruusikum, ile bee tu peke yake, kile kibee peke yake kile. Imamu huu asema kichwa kizima, imamu asema ile ya juzia bana ni kidogo, mwingine asema ni kokote katika nywele ukidara. Wala hujawahi kusikia Imamu Shafi alikuwa haongei na Imam Malik. Imam Shafi ni mwanafunzi wa Imam Malik, ameketi kwa Imamu Malik, amesoma kwa Imamu Malik, lakini hukusikia hata siku moja Imam Shafi lakini kwa hawaongeleshani na Imam Malik. Kwa nini wamekhtalifiana kwenye masala kadhaa? Huwezi kusikia, kwa sababu wale walikuwa ni wanazuoni wa kikweli, si wanazuoni wa maslahi. Sisi leo ni wanazuoni wa maslahi. Nikikusalimia tajiri atanibania mshahara, nikikosa kutukana kwenye mimbar mtaambia mbona siku hizi huna msimamo. Yaani wewe ukiwa hutuba zako hutukani tu, utasikia jamaa ashakuja huko. Na sisi ndio tusababishiana, kwa sababu hata tuseme kwa majina tofauti, sitaki kutaja haya majina, lakini imenibidi tuseme uwe ni twarika, uwe ni mwahabi, uwe ni kokote. Basi ukiona tu shekhe wa upande mwingine siku hizi hutuba zake hatukani, utasikia jamaa kwenye hutuba Ijumaa, yule twampa mwezi inshallah atakuwa yuko. Kumbe maskini mtu ameanza mfumo mzuri, asitukane. Tukimwambia vile, hutuba ya pili yarudi kule kule kwake, oh, amenona mimi sina msimamo, yupanda yatukana. Na wa upande wa huku akionekana hagusigusi masala ya rudud, upande wa kule asema yule tutamtia mkononi sasa hivi, atakula tende za Saudia sasa hivi. Huyu naye akisikia asema kuanzia hutuba ya Ijumaa leo anashambulia. Ndugu zangu, sasa Uislamu watakana tushikane, tuacheni hizi ikhtilafu ambazo kwamba hazina faida yoyote, ikhtilafu ambazo kwamba zitatufanya tupoteze wakati masaa 24 tujibizana kwenye mimbari tu, hatusalimiani, hatuzungumzi, hatuozeshani. Ukienda kuposa sehemu kwanza tu swali la kwanza, wewe katika hapo utabadilisha majina karibu yote. Mimi ni tarika salafi jadid, yani hapo una majina kama 99. Nikishikwa na hili nitabadilika huku, muhimu nipate mke. Wapi? Umeona kwa mwanachuoni gani? Kwa nini wanazuoni? Yani cha ajabu zaidi utakuta kisa maarufu watu wakitoa, Alimamu Shafi alipokufa Alimam Malik, yeye alibidi ashikilie kiti cha Imam Malik, awe yeye ndo anatoa fiqh pale. Na Imam Shafi na Imam Malik madhehebu tofauti, lakini kwa Imam Shafi anasherehesha pale kupitia mafumu yake. Si kila mahali wamekhtalifiana, pana mahali wamefanya nini? Mahali nyingi tu wameungana. Ni baadhi ya masaili, basi huyo asema hivi. Sasa pana mwanafunzi wa Imam Malik pale, mwanamke Nafisatul Ilm, mwanamke wa kisharifu huyu, ana elimu shekhe, anapambana na kina Imam Shafi. Wanawake zetu wa leo, subhanallah, wewe ukiondoka ni kipindi, ukirudi nyumbani ni kipindi, ukilala ni kipindi, na simu TikTok, tak tak tik tik zote anaziangalia yeye. Hawezi hata mara moja ukampata na yeye ameshika kitabu yuwasoma, ati na yeye umkute yuwashughulika yuwasoma, hauwezi kumkuta. Nafisatul Ilmi, Imam Shafi wakati ameshikilia kiti cha Imam Malik, Imam Shafi kawa anasherehesha sasa, hapa hukumu yake ni hivi hivi, kisha anaangalia ile pazia kule, kwa sababu alikuwa amewekewa pazia wale wanawake. Akiona pazia haikutingishwa, ajua hapa Tumeafikiana. Nafisatul Ilmi amefanya nini? Amefikiana na mimi. Imam Shafi akisema masala fulani, hadithi hii maana yake ni hivi, akiangalia kwenye pazia akiona, anajua jamaa shanikhalifu. Mwanamke shekhe huyo, huyu ndio ambaye kama Imam Shafi alipopitishwa pale baada ya kufariki Imam Shafi, janaiza lake lilipitishwa kwa Nafisatul Ilmi ili aliswalie mwanamke mwanachuoni. Likipitishwa pale asema rahimallahu al-Imam ash-Shafi'iyya, Mwenyezi Mungu amrehemu Imam Shafi, kana yuhsinu al-wudhu'a, si haba alikuwa anajua kutawadha na yeye. Fikra anajua Imam Shafi. Nafisatul Ilm asema si haba na yeye amejua kutawadha. Lakini hukusikia wametukanana, hukusikia hawazungumzishani. Haya yote ya sahihi yanayoendelea ndio yanatusababishia fikra zetu zinakuwa mbovu, fikra zetu tunapotoshana. Lakini leo tungelikuwa tunaenda kwa mfumo wa wanazuoni, wewe hupigi bismillah, mimi napiga, lakini twashirikiana, twaungana. Sahihi kuna gurudumu, kuna wenzetu wapigwa huko, mpaka watu wengine, wazee wengine ambao kwamba nyoyo zao dhaifu hawawezi hata kufungua ma TV sahihi. Ukifungua walia, ukifungua walia, watoto wabebwa hivi, mikono imelegea, watu wamekufa. Lakini la kusikitisha, utasikia mtu kwanza, kitu cha kwanza, Mfalastini yapigwa, mtu yafikiria dola nyingine kubwa yafikiria huyu Mfalastini ni madhehebu gani kwanza? Ni Mshia, ni Mtarika, majina tele. Badili mtu asimame Muislamu kama Muislamu, ajue Muislamu mwenzangu yapigwa. Lakini tumetoka katika fikra kabisa, upotofu wa kifikra, tunaenda kwani hao watu gani? Kwani hao watu gani? Uislamu ukisimama, atakana usimamo Uislamu kama Uislamu. Tuondoshe ikhtilafati zetu zote zisitupeleke mbali. Ndio pale mwenzako akipigwa na wewe utahisi. Almu'minu lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'dhuhum ba'dha. Lakini iko wapi? Masala mapesi mapesi, tasamuh. Tukimalizia na viso vidogo tu. Mtume, wacha masala ya kukhtalifiana madhehebu bwana. Mtume amefanywa vituko, lakini namna anavyovuta watu katika mawakif hata utashangaa. Mtume aliomba, yuko Maka, anaomba ufunguo na yeye kuingia katika Al-Kaaba kwa Uthman, walikuwa ndio wakishikilia funguo. Rashid, njoo. Alikuwa anaomba ufunguo kabisa, anaomba na yeye aingie kwenye Al-Kaaba. Yule amwambia hakuna ufunguo, huingii katika Al-Kaaba. Waninyima ufunguo. Mtume akamwambia sawa, hamna shida. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka, ameenda zake, ameguria Madina, ameandaa masahaba, watu wamesilimu, wasahaba wamekuwa wingi. Mtume sasa anakuja kufutahi Maka. Tuko pamoja? Mtume ameomba funguo wakati yuko Maka, anaomba funguo kuingia katika Al-Kaaba naye ndani. Uthman anamwambia nini? Sio Saidina Uthman, Uthman mwingine huo. Anamwambia hupati funguo. Wao ndio walikuwa wakishika funguo, huingii kwenye Al-Kaaba wewe. Mtume wakati yarudi Maka kufutahi, huku akiingia Maka anakumbuka shairi ya Hasan ibn Thabit. Hasan ibn Thabit, mtume hajakuja kufungua Maka. Siku hiyo zimempanda mkali, wamestopishwa wasije kufanya umra. Hasan bin Thabit mashairi anamtoka. Anaambia Makureshi, adimna khailana illa tarawha tuthiru naqa maw'iduha kadau. Nyinyi sisi tufe na farasi wetu, kama siku hamtotuona twaingia na hapa kadhaa. Kadhaa ni sehemu ya Maka kuingia kwa juu. Ambia sisi tukosekane sisi na farasi wetu, lakini kuna siku tutaingia na hapa sisi. Angalia imani shekhe masahaba. Tena waambia tadhallu jiyaduna mutamattiratin turatimuhunna bilkhumuri nisa. Asema wale farasi wetu watakuwa wananyesha kama mvua tukiingia. Badili nyinyi mjitetee, wake zenu ndio watawapiga na nguo. Anawaambia wale. Wallahi utafikiri masahaba walikuwa na imani bana. Siku mtume yuingia Makka, aambia masahaba, Hasan bin Thabit alisemaje? Masahaba waambia adimna khailana illa tarawha tuthiru naqa maw'iduha kadhaa. Tutaingia kwa kadhaa. Mtume asema tuko wapi? Asema tuko kadhaa, tunaingia kwa mlango ule ule Hasan bin Thabit aliyosema. Masahaba wa mtume shekhe hawa watu walikuwa na imani. Masahaba wameingia, wanawake wametoka wapiga piga na nguo. Mtume asema Hasan bin Thabit alisemaje siku ile?
Ambia tadhallu jiyaduna mutamattiratin tulatimuhunna bilkhumuri nisa, wanawake ndio watawatetea. Mtume hatoka na jeshi lake afika paka kwenye Alkaaba, lete vitu vyote vimetawaliwa. Man dakhala dara Abi Sufyana fahuwa aminun. Ashasema Mtume, watu washakuja mbele pale, ya Rasulullah, tulikutoa lakini akhun karim ibnu akhin karim, wewe ni mwema. Mtume ambia la tathriba alaykum, nendeni.
صلوا على النبي. اللهم صل.
Hakuna tasamuh, kuchukuliana. Wale ndio wamependa Uislamu. We, kuna mtu mmoja amejibanza huko na ufunguo. Uthman amejua, nafikiria siku ile amkataza Mtume mfunguo. Mtume amwambia Uthman, utakumbuka kuna siku moja, hadhihi almafatih, hizi funguo satakunu fi yadayya. Mtume amwambia Uthman, hizi funguo zitakuwa hapa, usarifuha haithu asha au kama kana, nazipeleka ninapotaka. Hakuamini. Siku hiyo amekuja Mtume shafika, atakuingia kwenye Alkaaba. Mtume amwambia mwiteni Uthman. Amekuja pale, anakwenda kwa mamake, amwambia mama, mwenye ufunguo amekuja mwenyewe, funguo si zetu tena. Mamake amwambia sikupatii funguo. Amwambia kama hupatii funguo nitatia upanga tumboni mpaka nitoke kwa mgongoni, fadhali nijiue hapa hapa, lakini sirudi kwa Mtume. Mamake amwambia shika funguo mpelekee. Maana ajulikana funguo, kupokonywa funguo Alkaaba ndio ushapokonywa sharafu. Na alimkataza Mtume funguo. Mtume achukua funguo za Alkaaba aziangalia. Saidina Al-Abbas, familia sio jua tena, familia pale Ahlu Bait wale hum wako hapo, kina Saidina Abbas, kina Saidina Ali, wamwangalia Mtume, ya Rasulullah, basi tuko wenyewe hapa inshallah, family, wajomba wajomba, nini nini, cousin cousin. Mtume akimaliza kazi zake auliza aina Uthman,
اللهم صل وسلم.
yule Uthman yuko wapi? Masahaba, yule alokukataza yule. Mtume ambaye aina Uthman yuko wapi? Uthman ameletwa mbele pale, yuaona haya. Mtume amtilia mfunguo mkononi, amwambia shika. Shika hizi funguo, la yanza'annakum, hakuna atakayewapokonya hizi funguo illa dhali. Wapo ufunguo na cheti. Mpaka saa hii leo kutatokea mtu atawapokonya ile kabila ya Uthmani funguo tu, wewe nani? Dhalim, kwa maneno ya Mtume. Huyu amemkosea Mtume kumnyima funguo baada ya miaka, Mtume amrejesha funguo. Mimi na wewe tukikhtalifiana kwenye vitu, kwisha. Usiingie msikiti wa huyu, usifanye hivi, huyu alinifanya hivi. Upotofu wa fikra umekuja baada ya kuwa pia hakuna tasamuh. Madamu tumekhtalifiana sawa, lakini tupambane kwenye mambo mengine, tucheke, tukae chini. Kuna biashara nyingi zinataka kufanya. Sasa kama ukiweka wewe mtu wa Maliki afai kufanya biashara na Shafii, jamani, kutakula utapatikana riziki kweli? Hakuna riziki itapatikana. Shekhe, na mimi naomba mtaji basi niendelee na biashara. Wewe nani kwanza? Shafii. Nenda nenda. Hatutasongea mbele. Atasamuh, kusameheana na kukosekana tashaddud katika dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie umoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi ikhtilafat ambazo ziko, Mwenyezi Mungu atujalie tuende nazo vizuri. Na Mwenyezi Mungu atujalie jambo moja tu, hatari ambayo kwamba iko ya mwisho namaliza, tusidanganye watu. Jamani, ni hatari kusimama kwenye mimbar kusema hii haifai, imamu fulani amesema hivi, kumbe ni uongo, ile imamu hakusema. Hii ni hatari kubwa jamani. Sijui shekhe fulani Imam Suyuti amesema hii ni bid'a, kumbe hujaendelea ile ibara mbele, asema bid'atun hasana, unaacha ile hasana unataja kile kilima. Unajua tu hapa kuna watu hawaendi kufungua vitabu, na najua nina miaka mitatu ataniamini mpaka atakapopata huko. Jamani, ni hatari, ni hatari sana, ni dhamana kubwa tuichukua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuelezeni watu dini inavyosema, tuacheni tashaddud, tuacheni tanattu, yani taamuk katika ahkamu yani lazima wewe una lazima mtu atoke katika Uislamu au una lazima mtu awe si mwenzako. Hii dini tunaenda pamoja pamoja. Na mwisho tunasema hii dini tunaenda hata kwenye ibada, peke yako peke yako uendi. Ingekuwa peke yako peke yako utaenda, Mwenyezi Mungu angesema ihdina sirata. Ingekuwa kila mmoja akisimama peke yake ihdini sirata, niongoze njia. Kwa nini paka kwenye swala unaenda kwa pamoja pamoja? Kwa nini wewe si unaabudu peke yako? Kwa nini unasema husemi iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in? Wasema vipi? Vipi? Mbona ukusanya na wenzako na waenda kwa Mungu peke yako? Maana yake Mungu atufundisha hata ibada ataka morali kwa pamoja Pamoja. Ikiwa tutatoana kwenye swala, tutatoana kwenye swaumu, tutatoana kwenye nini, ibada itafanyika wapi? Ndio mahala safi shadidi unaona Waislamu tele msikitini, Waislamu wenzetu wazunguka nje. Labda mtu hataki kuingia msikitini, akoraga swali nyumbani, kwa sababu kuna mtu asikizani naye, kwa sababu kuna mtu ana tashaddud. Akiniona hapa ataanza kuniambia, wewe mbona kanzu yako fupi hivyo, toka hapa. Akija na kanzu fupi, akija na suruali, akija na nini, mavazi ni kitu gani? Tunataka tushikane kwenye lengo moja. Waislamu tuwe na huruma sisi kwa sisi, tuheshimiane katika itikadi zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.